Ole wetu, ole wetu wa Kristo, kwani twafanana sana nao waandishi nao Wafarisayo wale wa zamani, wenye Yesu aliwafananisha nayo makaburi yaliyopakwa choka. Kwa nje twaonekana kuwa nzuri, bali ndani ndani imejaa mifupa, mifupa, mifupa ile ya wafu. Nao uchafu wote tubadilike, kabla lango la rehema kufungwa. Ole wetu, ole wetu wa Kristo, kwani twafanana sana nao waandishi nao Wafarisayo wale wa zamani, wenye Yesu aliwafananisha nayo makaburi yaliyopakwa choka. Kwa nje twaonekana kuwa nzuri, bali ndani ndani imejaa mifupa, mifupa, mifupa ile ya wafu. Nao uchafu wote tubadilike, kabla lango la rehema kufungwa. Tusipobadilika, tusipobadilika, andiko nalo lasema ya kwamba sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake Mungu Baba ndiye ataingia, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake Mungu Baba ndiye ataingia. Tusipobadilika, tusipobadilika, andiko nalo lasema ya kwamba sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake Mungu Baba ndiye ataingia, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake Mungu Baba ndiye ataingia. Ole wetu, ole wetu wa Kristo, kwani twafanana sana nao waandishi nao Wafarisayo wale wa zamani, wenye Yesu alisema kuwa wamefungia watu ufalme wa mbingu. Nasi leo tumewafungia watu wengi wengi ufalme wa mbinguni kupitia maneno nayo matendo yetu. Mafarakano miongoni mwetu yametufanya wote kuwa wanafiki. Ole wetu, ole wetu wa Kristo, kwani twafanana sana nao waandishi nao Wafarisayo wale wa zamani, wenye Yesu alisema kuwa wamefungia watu ufalme wa mbingu. Nasi leo tumewafungia watu wengi wengi ufalme wa mbinguni kupitia maneno nayo matendo yetu. Mafarakano miongoni mwetu yametufanya wote kuwa wanafiki. Tusipobadilika, tusipobadilika, andiko nalo lasema ya kwamba sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake Mungu Baba ndiye ataingia, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake Mungu Baba ndiye ataingia. Tusipobadilika, tusipobadilika, andiko nalo lasema ya kwamba sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake Mungu Baba ndiye ataingia, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake Mungu Baba ndiye ataingia. Tusipobadilika, tusipobadilika, andiko nalo lasema ya kwamba sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake Mungu Baba ndiye ataingia, bali ni yeye afanyaye mapenzi yake Mungu Baba ndiye ataingia. Tusipobadilika, tusipobadilika, andiko nalo lasema ya kwamba sio kila mtu asemaye Bwana Bwana ataingia ufalme wa mbinguni.
Baba ndiye ataingia.